Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Record label WCB itakuwa kubwa sana. Wakaniambia, bwana sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi nenda kajitegemee, tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Kina Drake, kina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile asilimia 40 yangu kwenye asilimia 100 ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwa na endorsement, kuwa na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo vitu vikawa vinaendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huko na huko, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda suma Nigeria na wapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na wewe. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufikiria mimi mwenyewe. Nikaondoka nenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda Dar es Salaam. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Na tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilimlipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. Sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu kusema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi hapa, tukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili tuzungumze. Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema natakiwa nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na migogoro. Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu nikiwa naenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Ukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager. Nikamtafuta manager yangu, nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri. Alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali. Alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunishia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna manager kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joel. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Kwani tusio na media? Mimi nishakuwa na idea kuwa na media lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo stop pindisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner tuwe na Wasafi. Alafu Salam na Babu Tale kipindi walikuwa ni marafiki, wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiliza, nakwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tusign, mambo mengine yafanye nini yaendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go, tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tulikuwa tunatafuta mataa, sio wapi maposta, wapi tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua na wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media. Ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurecord ma collab, sio kina Vanny Boy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bwana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba Inaonekana dogo anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa nabii nafanya vizuri kweli. Kwa nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wanaambia si umemuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema si umeona? Dogo anachofanya anashindana wewe, huyo anataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tulikaa tukashauriana ifanyike wapi. Nikasema Mtwara, kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana nikiconvince watu wangu tuta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote. Mimi nilienda kule one week na timu yangu yote hii. Tukaanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu kula hatujapata. Lengo ifanikiwe, kwa sababu najua ikifanikiwa itakuwa ni msingi mwingine, platform nyingine ambayo itakuja kusaidia watu wengine baadaye. Sio kama unanielewa. Tukakosa pa kulala, lakini sasa tukalala kwenye magari, asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi Festival imefanyika. Kumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu atakuwa Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy ni ndo that kila mtu akaanza. Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanichukulia mimi kama ni nembo yao. Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba imefika wakati wa show. Of course mimi nilikuwa kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, nimeenda labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo. Ah, mwanangu niachie hiyo. Unajua vile Kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa. Mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hivyo fika muda wa show bana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndio imetoka ya moto, umeona bana, ya moto sana. Akanambia we anza. Watu wataperform hapo, utaingia wewe afu mimi. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye stage. Kabla fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ni nyumbani. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ikawa disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, imeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa unavyogeuka hivi na maana crowd zima baki imekuwaje? Umeona? Wakanashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anamwambia Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwa meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa kilugha kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii tena nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambiaje eti asije kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banka, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata $5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini nikata $5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa, mzee haipingwi. Umeona?
Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4. Kazungumza na Burna Boy kipindi hicho, Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice as Tall. Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend. Sio, umeelewa? He's good artist but he's not my friend. Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyo ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize. Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize, no, Harmonize yani yuko on fire. Watu walipoanza kuzungumza tu Harmonize yuko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya. Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jump kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy. Nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video akainama, hamna shot yoyote ambayo Diamond na Burna Boy wako hapo. Ni mimi nimeshoot Ghana na Burna Boy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye. Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaipost. Ushaelewa, nitaipost. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu, yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaipost. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi, unajua maneno yanauma. Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that. Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu. Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje. Kwa ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki. Kuna kauli moja alizungumza kwenye video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Yaani kuuliza swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe. Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanye mashine. Kwa hiyo usitumie mtu usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine. Hicho ndio sikitaka. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video na Burna Boy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana. Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu havikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi. Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu lilikuwa ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Sio, umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hizo vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna A B C Z. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Na unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini haukuitaka. Usitaki leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo. Sio, umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akaniambia, akaniletea contract yako, nikamletea contract. Akaniambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aidha mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace. Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh. Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata Mama yake anasema, Mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendi kutoka nazo. Lakini bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale utaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Yaani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa naacha wewe kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae. Ina make sense? Ndio hicho kwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Sio, umeelewa? Kwa kukimbilia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond amemsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Sio, umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania, lazima awe amegombana na Diamond. Wenzake kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Benpo wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifikia kwenye pitch sasa lazima uwe wa ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako amechora. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio, umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio, umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Una tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Nenda na rudi, nenda na rudi, mara hivi mara hivi, kila siku anatolewa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collab na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Sio, umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana? Kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia zingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bana njoo Uganda mwanangu tuperform. Mimi nipo kwenye record label, of course nikacheck management. Nika bana Burna Boy anakuja na tufanya ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Kwa hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi wakanambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Hapo naenda kufanya naye nyimbo yake, tunakutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Na nikasema poa na no. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini. Ile yani ile kumtengenezea mazingira na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stejini, imepigwa Kainama. Anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Sasa karudi, ikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana. Next time will happen.
Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa? Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona? Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa watu tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu kuna jamaa anaitwa Mustafa, alikuwa pale Wasafi TV. Nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi? Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa kuna meneja wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Sio, umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, bado, Matatizo, na Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Sio, umeelewa? Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Sio, umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanya, kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya, wala si kwa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani ukiamka asubuhi kazi ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama masikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB walikuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka anakuona una fadhila, anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono hivyo ndio, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vinakuja kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Sio, umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Niki anachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 60, unachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwa kuna simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuweka hata sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nione na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video hapa za kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa, kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma yake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kwa sababu sio mataa decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa. Nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini. Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha.